Tumejiridhisha kwamba tatizo lipo, na kama tatizo lipo, mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huu, na moja ya majukumu yangu ni kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba mifuko ya plastiki ilipigwa marufuku kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2019, na kazi kubwa ilifanyika ya kuiondoa mifuko hiyo, elimu ilifanyika na hatimaye mifuko yote ilitoweka katika mzunguko, mifuko ya plastiki. Lakini pia taratibu ziliandaliwa kuwa na mifuko ya plastiki ambayo itahakikiwa kwa ubora wake, lakini kuwa vifungashio vya bidhaa maalum, packaging, iwe ya mchele, iwe ya kitu fulani, na inaelezwa kwamba mzalishaji ni nani na anayeenda kutumia ni nani. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba mifuko imeanza kurudi, na mimi kama mkuu wa mkoa nachukua hatua kwa mujibu wa taratibu kwamba Dar es Salaam haiwezi kuwa sehemu ya tatizo ya mifuko ya plastiki kurejea. Kwa maana hiyo, maelekezo yangu ni kama yafuatayo. La kwanza ni kuelekeza Task Force, NEMC, TBS, jeshi la polisi na wadau wengine wote kuanza operation ya kuiondoa mifuko ya plastiki katika mkoa wetu. Lakini baada ya kikao hiki mkaweke mkakati wa kufanya operation ya kuondosha mifuko hii ambayo inaingia kutoka nje ya nchi, mingine inazalishwa na viwanda bubu ambavyo kwa mujibu wa mifuko tuliyoiona baadhi yao wamedanganya au kufeki kwamba imethibitishwa. La pili ni kwamba wakati wa kuiondoa mifuko hii kulifanyika uhamasishaji na elimu kubwa. Kwao ni watake NEMC ambao ndo watekelezaji wakubwa kurudi tena katika hamasa na elimu. Wekeni hata kipindi katika televisheni, katika redio, tueleze kwamba operation inaanza. Wananchi wetu wajue kwamba mifuko hiyo imekatazwa na mifuko mibadala ipo. La tatu, tukutane na wadau. Tunao uwezo wa kuita viongozi wote wa masoko katika mkoa wa Dar es Salaam. Maana kwenye mabucha mifuko hii unaiona, wanaouza nyanya, wanaouza wapi, ili iwe rahisi tunapotaka kwenda kwa mwananchi mwenyewe mtumiaji, viongozi wa masoko wapate hiyo taarifa wote, na maeneo mengine ambayo mifuko hii mnaona ndio chanzo na inatumika zaidi, wote kwa pamoja waitwe, tufanye kikao nao haraka inavyowezekana, kabla hamjaenda sasa kufika kumkamata mwananchi aliyenunua na kuanza kutumia. Kikao hicho kiwe kimefanyika haraka, lakini lazima baada ya tamko langu kila mwananchi aelewe mifuko ya plastiki imekatazwa. Na kwa mwananchi wa kawaida hana shughuli nayo hii. Hii unaruhusiwa labda tena ipitie TBS na imeelekezwa nani anayezalisha, anampelekea nani kwa ajili ya kufungia bidhaa gani. Kwa hiyo kwa mwananchi wa kawaida wa sokoni hana muda huu wa kutumia na haruhusiwi kutumia hii mifuko. Lakini pia tunajua madhara makubwa yanayopatikana katika mifuko hii. Moja ni ukwepaji wa kodi, lakini lingine athari yake ni uchafuzi wa mazingira. Mimi nafanya kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, naanza kuiona ile mifuko katika tunapofanya usafi, na mifuko hii inazagaa, inapeperuka, ni uchafu. Kwa hiyo hatutaki kurudi katika uchafu na kuharibu mazingira.
Kwa jina naitwa Dr. Samuel Gwamaka Mafwenga, mkurugenzi mkuu wa NEMC.
Kwa utangulizi kwanza naomba nikushukuru na nikupongeze sana mkuu wa mkoa kwa sababu nafikiri ni mtu wa kwanza ambaye umetoka hadharani kuja kuanza kuchukua hatua kuhusiana na tatizo ambalo ni sugu la vifungashio kutumika kama mifuko hasa kwa walaji pamoja na watu ambao wanavitumia. Hilo peke yake ni faraja kubwa kwetu sisi kama baraza la NEMC, na naomba tu nikupe uhakika kwamba sisi maelekezo utakayoyatoa ni sapoti kubwa sana kwetu ambayo tutaichukulia kwa nguvu zote. Lakini katika moja ya mambo ambayo tulikuwa tumefikiria na tumekusudia kwamba sasa pamoja na kwamba tunadili na wale waingizaji, wasambazaji, sasa hivi tutaanza kukamata watumiaji. Kwamba tutakapomkuta mtumiaji moja kwa moja tunamfungulia mashtaka, ikiwezekana tutamfunga, ili ifike mahali sasa watu watakapoona kwamba adhabu imechukuliwa kali kwa wale watumiaji, hawa wanaoingiza watakosa soko. Na sisi kimsingi tumekuwa tunajitahidi kuhusiana na hawa wenye viwanda ambao kimsingi biashara zao zimeathirika, kwamba wawe wanatupa tip wanapoona kwa mfano kama hiyo mifuko iko mahali fulani, sisi wakitupa mara moja tunachukua hatua na hatimaye huyo mtu tunamkamata na kuweza kumchukulia hatua za kisheria. Na sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikuahidi hatutakuwa na huruma tena, kwa sababu ni aibu pale ambapo nchi ya Tanzania inasifika na rais wetu kila mahali anakokwenda anasifiwa kwamba Tanzania imepiga marufuku na imefanikiwa kwenye mambo ya mifuko ya plastiki kupiga marufuku. Sasa hiyo sifa inaanza kuzidiwa na wachache ambao hawana nia njema na serikali yetu, hawana nia njema na mazingira yetu, lakini na wananchi wetu. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi kama baraza tutajikita katika hatua ambazo ni kali zaidi, na naomba jamii tuelewe pale tutakapochukua hatua kali hata kwa watumiaji ni kwa sababu hiyo kwamba tumefika mahali ambapo tukichukulia waingizaji lakini hatupati ushirikiano unaotakiwa. Matokeo yake sasa tunafika mahali tunarudi kule ambako tayari tulikusha maliza na tulikusha tumia rasilimali nyingi. Sasa tunarudi tena mahali ambako tunaiweka nchi yetu rehani.
Naitwa Lazaro Henry Msasalaga, ni mkurugenzi wa udhibiti ubora TBS. Nashukuru kwa hatua hii ambayo umeichukua, na kama ambavyo mkurugenzi mkuu wa NEMC ameeleza, ni hatua nzuri ambayo nadhani inatuita pamoja sasa ili tuweze kuendelea kushirikiana katika kupambana na vifungashio ambavyo havitumiki kwa namna ambayo inastahili kwa mujibu wa sheria. Ni ukweli kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu wa NEMC kwamba tumeshirikiana sana na NEMC tangu tumeanza 2019 na hata tumekuwa na tumeandaa vile viwango, tukaingia kwenye utekelezaji wake, tukafanya kwa pamoja kaguzi kwenye masoko karibu nchi nzima. Hatua zikachukuliwa za kisheria kwa wale ambao walionekana kweli hawafuati sheria hizo.